Shalom, shalom, assalamu alaikum. Bado tupo kwenye msimu wa kuendelea kuhakikisha tunanyoosha imani zetu, kipindi ambacho ndugu zangu Waislamu wapo kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani na ndugu zangu wa Kristo wapo kwenye mfungo wa mwezi wa Kwaresma, tukiendelea kunyoosha imani zetu. Karibu sana kwenye Sisi Kitaa Clouds TV, muda mzuri wa kuhakikisha tunaongea vizuri kupitia mitaa tofauti tofauti ambayo inapatikana Dar es Salaam pamoja na Tanzania yake kwa ujumla. Mimi naitwa Danzo na mitaa ambayo niko leo ni mitaa fulani ya kipande cha Madale. Kuna mchizi boti nini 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 nini, ndo huku sasa. Umeona sababu ya kuja kusimama hapa ni kuja kuongea na moja kati ya watumishi ambao wamekuwa maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii na amekuwa maarufu kutokana na kile anachokiongelea na zaidi kile ambacho anakiongelea kwa vijana. Anayo mengi sana ambayo anaweza kutufundisha kwenye hiki kipindi na anayo mengi sana ambayo pengine tunatamani kuyasikia majibu yake kutoka kwake. Ungana mimi kwenye nusu saa hii hapa kupitia Clouds TV tuje kuongea na kupiga naye story, kwa sababu nimemfuata nyumbani kabisa ambako
Za uzee, kwa sababu duniani kuna tabia za umri. Hata kwenye ndoa hakuna ugomvi. Tabia za umri. Na kuna kitabu naandika ndoa na tabia za umri. Mnapoana pale mna miaka 30 pale mnakuwa na pendo la kununa, mnaweza kununa hata wiki nzima. Mnashindana kununa, mnatafutana nani awe kiongozi.
Nani wakununa?
Mnanuna hata wiki, lakini hamuachani. Mkiingia miaka 40, kunakuwa na pendo la pilipili, huku inawasha huku nakula.
Lakini mko
Lakini mpo pamoja. Lile mwanamke anaanza kusahau, anakumbuka usichana wake, ndio watu wanasema mashangazi wanajipamba, anakumbuka usichana wake. Ulimnyang'anya usichana ukampa mimba, anahangaika ajui afanyeje, ndoto zake zote zimekufa, ana depression, anasonona miaka 15 na jina anabadilisha, anaitwa Rose Hananja, sio la babake tena. Kwa hiyo ile kwa pendo la pilipili. Mnapozeeka sasa ndio ile pendo la kufa na kuzikana, mnatoka kidogo nje ya daa. Na hakuna kazi ngumu duniani kwa mzee kuvuka barabara. Magari hayo unaweza kuchukua hata nusu saa nzima, unaona magari hayaishi.
Ishi tu.
Hoja unde pembeni kidogo Chalinze au Mlandizi au Vigwaza, kuna kufaa huko, hakuna kelele. Ndio maana nimekuja huku mimi.
Huku una miaka mingapi? Maana mimi nafahamu ulikuwa uko Ubungo.
Huko nimetangu 1996 mimi ndio wa kwanza kuja kununua huko. Ukiwa porini kabisa. Lakini nimejenga 2016 nimekuja kuishi rasmi. 2016 baada ya kuona sasa safari ya uzee inakwenda. Niende eneo ambalo nitapata matembele, nitalima, nitapata machungwa, mapapai, vitu asilia, ili niweze kula vitu asili katika umri huu.
Yeah. Nice. Hongera, na eneo ni kubwa bwana baba. Hongera sana.
Sana, karibu ekari 4 hii.
Hongera sana. Hapa unaishi mwenyewe?
Hapa naishi mimi na mke wangu na vijana wangu baadhi. Zamani kwa naishi na vijana wale wa dawa za kulevya ambao ndio shughuli yangu kwenye taasisi yangu ile ya Hananja Compassion Foundation. Inashughulika na vijana wa changamoto ya afya ya akili pia. Tumesajili taasisi. Mimi ni balozi wa Umoja International Bible College Dallas, Texas, America. Mimi ni balozi wa Mahali Sokoni Spring Pray, washa hisia zako. Vijana kama una content tunakupeleka, una maudhui yote unauza hapo, umelala, uhitaji viewers. Ipo pale Kawe. Lakini mimi pia ni mlezi wa taasisi 18 Tanzania. Mother of Mercy Foundation, nishati safi ya kupikia na Mama Samia, Real Life Ministry, watoto wadogo tunawatunza wale wanaotelekezwa Buza kule. Wewe ni mlezi wa taasisi 18 au 19 Tanzania.
Hongera sana, sio kazi ndogo hiyo. Hongera sana. Sababu nyingine iliyofanya nije ukiacha haya makubwa ambayo umeyafanya ni hiki kipindi ambacho kipindi cha Kwaresma na kipindi cha Ramadhani kimekutana kwa pamoja. Kwanza kwako, kipindi cha Kwaresma huwa ni kipindi cha aina gani?
Unajua sasa ukieleza hivyo katika ukweli watu wanakutukana sana. Ramadhani wanafunga wenzetu ni nguzo kwa Waislamu. Sijapitia sana Qur'an tukufu, lakini wenzetu ni nguzo kwao.
Iko hija kama una uwezo, ipo zaka, ipo zile sala tano zile, lakini kuna Ramadhani kama nguzo tano wenzetu. Sisi katika Bible hakuna mwezi maalum, na hii ndio inawaudhi sana watu kwamba Biblia imeagiza mwezi fulani mfunge Kwaresma mwanzo mpaka Ufunuo. Mimi niko kanisani tangu mtoto juu. Sijai kusoma mahali ambapo imeagiza rasmi mwezi wa 4 au mwezi fulani wote wafunge Kwaresma. Kufunga ni jambo la mtu binafsi kwetu. Anafunga siku mbili au tatu. Siku mbili au tatu. Haya mambo mengine ya Kwaresma kila yawe na mwezi maalum yametengenezwa na dini, watu wa dini. Na ndio maana wanafunzi walimuuliza Yesu, wanafunzi wa Mafarisayo na wanafunzi wa Yohana wanafunga, sisi je? Akawaambia, ambaye yuko na bwana harusi atafungaje? Na Yesu alifunga mara hii. Wanakasirika watu ukisema hivyo. Alifunga mara moja, hakurudia tena. Kwa nini? Alifunga, alifanya Adamu wa kwanza alishindwa kwa ajili ya chakula, jaribu la chakula bustani Eden. Adamu wa pili sisi kwenye Biblia tunamuona ni Yesu ashinde jaribu la chakula pale jangwani na shetani. Aliposhinda lile, Yesu hakufunga tena. Na watu wanasema mbona kuna mahali Yesu alisema mambo mengine hayawezekani kwa kufunga na kuomba. Sasa sisi wanazuoni ambao tumeenda shuleni, hao wenzetu Waislamu wanaita maamuma wale ambao wakwenda chuoni. Wenzetu wale wanakubali kwamba hawajui. Sisi kwetu wa Kristo yule asiyejua ndio anayejua. Lile neno pale mambo mengine hayawezekani kwa kufunga na kuomba limewekwa kwenye mabano. Ukiona kwenye Biblia neno liko kwenye mabano limeongezwa na mwandishi. Mwaka jana nilisema wakanitukana sana. Kwa sababu gani? Siku hizi watumishi wengi dili yao ni kufunga, na kufunga Kikristo hutakiwi utangaze na ujulikane. Yesu anasema wewe utakapofunga jipake mafuta mtu mwingine asijue. Wenzetu Waislamu kutangaza ni sawa, ni nguzo. Sisi haipo hiyo. Sisi watu sasa hivi kuna mibango utakuta imeandikwa tunafunga siku 40. Tunafunga kavu 3. Sasa wachungaji wengi ile kufunga wameitengeneza kama wakishafunga ndio wana nguvu ya kiroho. Mungu hawezi kuhongwa kwenye kwa ahongwe kitu ndio afanye. Mwenzetu ni nguzo kama amri. Na sisi kufunga kwa Nabii Isaya anasema ni kufunga vifungo vya uovu, kuishi na watu kwa amani zaidi kwanza. Lakini kile chakula ambacho ulitakiwa kula wape wahitaji. Lakini sisi jioni unakuta amejaza mtu utafikiri fuso. Kila dafu lipo, machungwa yapo, mapapai yapo, yani anakula mlo dabo. Ilitakiwa jioni unawapa wahitaji ule mlo ambao ulitakiwa wewe kula. Kuna maskini kule. Kuna wanaokula mlo mmoja. Unajua kuna watu wengine wao ukitangaza kufunga wanakushangaa. Kuna watu wanakula mlo mmoja maisha yote.
Kama maisha yao yote wamefunga.
Wao wameshafunga tayari. Kuna watu wana wamefunga. Mimi nilikuwa nafanya zamani kazi za ujenzi za zege hizi, mtu anakunywa kikombe cha kahawa. Unajua kahawa inaondoa kuumwa kichwa na inafuta njaa kahawa na kashata basi. Mpaka jioni ndo anakula. Hana hela. Watu wengine ya maisha yao ni kufunga tayari. Sasa sisi wakati huo wachungaji na vitambi tuko pale mbele, maisha mazuri, unatangaza kufunga. Wewe unaona yani lazima kufunga jambo la mtu binafsi. Na kuna mtu mmoja anafundisha maombi ya mfungo. Hakuna kitu kama hicho. Maombi ya mfungo. Yani maombi ya mfungo ndio yenye nguvu. Hamna. Anapiga marufuku pale mbele, wengine wote wasile. Wengine wanakula pembeni ujue. Kama hamkupatana hakuna cha kunuia. Anakurupuka mtu mbele, amesimama mtumishi, amnui jambo la pamoja. Analo yeye tu moyoni, kama yeye anasema tunafunga wote kanisa la watu 2000, wengine wanakulia bafuni. Watafuna biskuti zao jioni nao hapo wanangojea uji. Baba sema watu hawafu, hatuna nguvu ya pamoja, nguvu itoka. Wengine wenzetu kufunga wananuia jambo. Na hiyo mimi nikisema anasema wewe Waislamu wanakupenda. Mtu mmoja alinitukana kule Houston Marekani. Mimi nilisema hivyo hivyo. Akasema wewe ndio maana Waislamu wanakupenda. Mimi sielezi ugomvi, naeleza Biblia inasemaje. Sielezi hisia za mchungaji au mawazo ya mwanadamu na mihemuko yake. Bible inasemaje? Akanitukana sana kule Houston. Amenipokea kwake. Kumbe alikuwa na hasira, anasema mbona Waislamu wanakusikiliza kule Houston Texas, kwa sababu nimesema hiyo. Na wengine nilisema hiyo siku moja habari ya kufunga, inaeleza kufunga vifungo vya uovu ndio jambo la kwanza. Sasa wewe unakuta mimi kama hivi natoa maoni na watu wamefunga mwezi huu wa Kwaresma, lakini wanamaliza wanatukana. Kafunga huyo? Anayetukana kwenye mtandao amefunga?
Na huyo
Huyo hajafunga. Huyo amebadilisha bajeti ya kula.
Kwa hiyo basi inakuwa ya usiku sasa baada ya
Bajeti ya kula. Wewe ngoja hii tunaisema hapa. Si mmekuja nyewe kunihoji? Mimi natoa maoni yangu, ngoja matusi ujue. Kwa sababu gani hii imeshatengenezwa kama kiki fulani. Mchungaji anafunga huyo. Wenzetu kwa Waislamu hatuwalaumu kabisa, iko kwenye kitabu chao na mwezi maalum wa Ramadhani umeandikwa. Sisi hatuna mwezi maalum wa Kwaresma.
Kwenye Biblia hakuna.
Oh, haupo. Ile ameandika kwenye Kutoka 23:14 16, anasema mara tatu kwa mwaka utaniwekea sikukuu. Utaweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Utakula kwa muda siku 7 mwezi wa Abibu, mwezi wa 4, mwezi wa Abibu, Pasaka hiyo. Anasema mstari wa 15, wala asionekani mtu mbele yangu na mikono mitupu. Wa 16 anazieleza sikukuu tatu, sikukuu ya vibanda, sikukuu ya Pasaka na sikukuu ya mavuno. Siku hizi mavuno, zamani kwa mnapeleka vitu kanisani, siku hizi mnapangiwa, utafikiri mchango wa mwenge. Mavuno yani mnapangiwa viwango, sadaka kupangiwa viwango.
Zaka.
Hiyo sadaka tena, sadaka ni hiari. Unatoa mwenyewe unaposikia amani. Kwa hiyo watu wanabadilisha badilisha mambo na hawataki kurudi kwenye andiko. Na waumini wetu sisi hao wenzetu wale wanasema mimi nikaa na mashehe. Nimeishi nao hata nyumbani. Wenzetu wanasema asiyejua maamuma, na kweli wenzetu wako tayari kama hajui wala hahangaiki. Na dini kwao kule inasomwa ile lugha yao ya asili, sio sisi huko Kiswahili kila mtu akishika Bible anajua. Yaani tatizo ukisema hivyo nafikiri unawasema wao. Mimi nasema Biblia inasemaje? Unaoga matusi yote lakini Biblia inasemaje? Wakati mwingine ugombani na mimi, ugombana na Bible inavyosema. Kwa hiyo kufunga sisi hatuna mwezi maalum. Sisi unaweza kufunga siku mbili, una jambo lako, mzigo wako mwenyewe. Kimya na umwambii mtu, una jambo, mtoto wako unataka afaulu, kwa hiyo unasahau kula. Sio kwamba ndio inaongeza nguvu. Kuna mtu mwingine anafanya kazi zake mpaka anasahau kula, kwani amefunga? Yuko busy na kazi zake, unamuita chakula haji mpaka amalize kazi yake. Sio kwamba ndio amefunga. Kufunga kunaonyesha dalili kwamba ni afya, kwa ajili ya afya kwetu sisi. Lakini la pili, nina jambo maalum, nasahau kula kwa ajili ya jambo maalum na Mungu. Basi. Na Yesu alitoa mfano, akasema watu wawili wameenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, mmoja mtoza ushuru. Kwa Wayahudi Farisayo ni yule aliyejifanya mtu wa dini sana. Farisayo, tafsiri ya Farisayo aliyejitenga kwa Wayahudi. Baada ya zile amri 10 wakaweka amri 600 Mafarisayo huyu. Huyu Wayahudi walikuwa wanafunga mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Alhamisi, na wanatoa zaka. Huyu mtoza ushuru kwa Wayahudi ni yule aliyekiuka serikali, aliyekiuka Wayahudi wenzio akajiunga na serikali ya Kirumi, akawaonea Wayahudi wenzio, ni kama msaliti. Yesu anatoa mfano kati ya hao watu wawili, mmoja Farisayo, Wayahudi hawamtaki kabisa, na mmoja mzuri, Farisayo anamtaka, mmoja mtoza ushuru. Akasema watu walienda mlimani kusali. Mlimani maana kwenye uwepo wa Mungu, sio kwenye mlima kabisa. Siku hizi watu wanatafuta milima, wanafikiri Mungu anakaa kwenye milima. Wakaenda kule kusali. Kilichotokea nini? Yule Farisayo akasema, mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka, sio kama huyu. Mtoza ushuru akasema, mimi sistahili hata kunyanyua kichwa changu kwa ajili ya dhambi zangu. Yesu akauliza, kati ya hao wawili anayefunga na anayetoa zaka lakini anawadharau wenziwe, anaona wenziwe ataenda jehanamu, na huyu ambaye hafungi wala hatoi zaka lakini ametubu dhambi, nani anakubalika? Watu wakasema yule aliyetubu dhambi. Huyu pamoja na kufunga kwake ana maneno mambo ya hovyo mabaya kutukana watu. Huyu anakaa na njaa tu, anajitesa tu, anatafuta vidonda tumbo. Sisi kwanza tufunge vifungo vya uovu kwanza. Kuliko kuona kama kuna kiki ya kufunga. Huku unachukia watu, huku umefunga. Huku unatukana watu, huku umefunga. Mimi hapa nazungumza maoni yangu na nitukana eti umefunga. Watu wa kufunga. Na siku hizi bwana, matusi ndio sehemu ya ujasiri. Kiongozi wa dini mwenye matusi ndio jasiri. Akisimama mbele anatukana ndio na watu wanashangilia, nyumbu wengi ujue.
Niliona ile umesema serikali unatamani ingeweka sehemu ambayo watu wawe wanaenda pale kukutania watukane tu.
Hata juzi nimewapa namba yangu ya kunitukana. Nimetoa namba yangu, watu wanapenda kutukana. Wamenitukana sana, mimi na enjoy. Kwa hiyo kuna tusi ni viungo tu vimekatazwa kutajwa.
Unapokea na namba ulivyoacha namba ulikuwa unapokea na simu.
Matusi napokea na simu, na hapo namba tusi mtu mmoja anitukana sana.
Unawasikiliza kabisa, halo halo.
Sikiliza, wala haina shida. Wala hakuna jambo jipya na hakuna tusi jipya. Mimi kwangu yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Anaandika Suleiman katika Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 8. Anasema lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu, jicho alishibi kuona, sikio alikinai kusikia. Yaani utasikia vitu vingi, ukifumbua macho utaona mtu amevaa nguo utafikiri kutoka bafuni. Ukifumba ukifungua ndio hana kabisa. Wewe tazama, songa mbele, ndio maisha. Utasikia matusi ukiweka vidole masikioni, ukitoa tu kuna tusi. Ni wengine babu yake cha matusi, wenzio amerithi ng'ombe, amerithi matusi, babu cha matusi, baba cha matusi, shangazi cha matusi, naye amepewa urithi wa matusi.
Matusi. Kwa ni matusi.
Na ameambiwa sela wa mjini kutukana watu, unaona. Kwa hiyo mimi wala sipati shida. Mimi nimeishi na makundi yote wala sipati shida. Mmoja hapa anaendelea kunitukana sana. Tena matusi magumu mpaka sasa hivi unajua kwenye jumbe. Na nimemwangalia jina lake nalijua, nimejinyamazia. Tunamwangalia kila siku lazima atume ujumbe wa matusi mabaya. Nikasema wala haina shida.
Wewe unajimaliza. Ukiwa wewe cha matusi utazaa mtoto pia atakutukana. Miongoni mwa watoto utakaozaa. Mmoja lazima akulipize tu. Yale usiyotaka kutendewa usimtendee mwingine. Kwa hiyo mimi niliwaambia serikali, mnakasirika bure. Wapelekeni watu, wajengeni mahali pa kwenda kutukana. Wapeni na soda
Hivi Pastor Hananja tu tunalihitaji ile eneo hili.
hapa Madale container.
Yaani hilo eneo la watu ambao wanaenda kwa ajili ya kwenda kutukana.
Pale kwenda kupona nafsi zao.
Matusi center.
Ujue tajiri yake fedha, tajiri fedha, kiburi na kujivuna, tajiri kujiamini. Maskini yake umaskini, hasira na matusi. Yaani wewe akikushindwa mtu kufanya lolote anashia kutukana. Huyo hakuwezi kwa lolote ujue. Mimi nilikuwa kwenye parole. Kwenye parole ya kutoa fungwa na Augustine Lyatonga Mrema marehemu. Watu wengi ambao walikuwa tunakwenda kuwatoa ni wenye vikesi vya faini 50,000, wametukanana wengi. Wa kawaida kawaida kabisa, huwezi kukuta watu wa Stabei wametukanana, wale wamedhulumiana kwenye akaunti wakati mwingine. Kwenye akaunti zao mtu amefanya ujanja basi, ukuti matusi wale. Lakini sisi wa kawaida huku wagonga kokoto wapakia kifusi. Sisi saa zote tuna hasira, matusi saa zote. Yaani wakati wote nakuona wewe ndio adui umenifikisha hapa. Hasira haijengi. Kwa hiyo mimi waga nafikiria, alafu mimi na taasisi ya changamoto ya afya ya akili. Nimesajili na binti moja Bahati. Sisi vipimo vyetu kimoja hivyo, mtu kutukana bila sababu kwenye sherehe anajaza chakula mpaka kinamwagika, ana changamoto ya afya ya akili. Ananuna bila sababu, wakati wote ana uso wa limao, hana uso wa epo. Ana changamoto ya afya ya akili. Ndio vipimo vyetu. Alafu wale wanaotukana wale bado naona kumbe watu hawajapona, wako wengi unajua. Wala siendi kufanya utafiti, namwekea mikono namuombea huyu miongoni mwa watu wangu machangamoto ya afya ya akili. Yaani yeye hata usingizini anatukana tu, hata kama amelala, ndoto zake zote matusi. Hana ndoto hata kufanikiwa hata moja hana. Hana ndoto ya kutukanana tu, anapigana, atukanana. Wengine wamejiunga na ndumu, ganja, bange, skanka, wengine wamejiunga na ngada, unga. Kwa hiyo yeye akiamka anatukana tu, maisha magumu. Hawa vijana sasa hivi maisha magumu kweli kweli. Kwa hiyo kama anakula ndumu, anakula skanka, anatukana tu. Inasaidia.
Tunarudi baada ya dakika 0. Punguza kutukana na wewe bwana.